Naitwa Bibie Msumi, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa TAKUKURU Kinondoni, na leo tulikuwa hapa katika hoteli ya Kebis Mwenge tukiwa na taasisi ya kijamii inayoitwa Anti-Corruption Voices katika kuzindua kampeni yao inayojulikana kama Sepesha Rushwa. Kampeni hii ina nia ya kuhakikisha kwamba inatokomeza rushwa katika nyanja zote kwa kutumia platform ya mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii. Kutakuwa kuna hiyo hashtag inayoendelea ya Sepesha Rushwa, na sisi kama TAKUKURU ambao tuna dhamana serikalini ya kuzuia na kupambana na rushwa, tuko tayari kufanya kazi na taasisi hii na programu zao akishazileta kwetu, tutashirikiana kwa pamoja kwenda kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kufikia lengo la pamoja ambao ni kutokomeza rushwa ndani ya Tanzania, kuhakikisha mwananchi anapata huduma za kijamii kwa vile anavyostahili na kuhakikisha hakuna malalamiko wala manung'uniko wakati wa utoaji rushwa na upatikanaji wa haki.
Kampeni hii tunakwenda kuifanya katika mitandao yote ya kijamii na ni kampeni ambayo tutaifanya kwa mikoa mitatu Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha. Lengo letu ni kwenda kujenga uwezo, kuwaelimisha wananchi hasa vijana kuweza kuisepesha rushwa. Tunaiona rushwa kama tabia. Kwa jambo la msingi la kuanza nayo ni kubadilisha tabia kwa vijana, kwa watoto na kwa watu wazima, ili swala la rushwa liweze kutokomezwa kabisa. Tunao uwezo wa kuizuia rushwa kama wananchi, kama raia wa kawaida, kwa sababu rushwa tunaiona kila siku katika maisha ya kila siku na ina madhara makubwa, inasababisha vifo na miradi mikubwa ya maendeleo nchini hayaendelei, lakini tunashuhudia kama wananchi.
Ukifika kwenye sekta ya rushwa, rushwa ina mambo mengi. Ukiachia mbali mambo ya mkono mrefu na nini na nini, lakini kuna mambo ya rushwa yapo kwenye jamii watu hayajui. Unakuta mtu ana mwanamke mnene lakini anamtaka mtu mwembamba, hiyo ni rushwa. Unalijua hilo? Hiyo ni rushwa kubwa sana.
Kwa hiyo leo tumezindua hii kampeni yetu ya Sepesha Rushwa. Kwa hiyo kwanza nina furaha because inaendana na goals zangu kwenye maisha. Napenda kuwapa watu haki. Hata kipindi changu cha Talk with Ray Talks ni kipindi ambacho kinahoji watu ambao wamepitia changamoto, wanaonewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaendana na hii kampeni. Kwa hiyo mimi through my plan is through kipindi changu cha Talk with Ray Talks nitakuwa nina pia paza sauti, ninahoji watu ambao wamepitia corruption, hivyo rushwa ina take place, wameonewa haki. Kwa hiyo naamini pia kwenye through kipindi changu itasaidia, lakini vile vile mimi binafsi nina NGO yangu ya Pevuka Hub. Kwa hiyo naamini through hiyo NGO ya Pevuka Hub naendaga tu mashule, naongea na wanafunzi kuhusu kwa nini wanaacha shule. Kwa hiyo naamini kwamba wanafunzi ndio watu sahihi kuongea nao. Kwa hiyo through my NGO ambayo ya kwangu binafsi Pevuka, nitakuwa naenda huko mashuleni pia nawafundisha kuhusu rushwa na jinsi gani ya kuongea wasikae kimya.
Pamoja na mambo mengine mengi sana, mojawapo pia ni watu kuto kufikiwa na elimu ya kujua hili zuri, hili baya, hii ni rushwa na rushwa aina gani, kwa sababu rushwa sio tu ile hongo ambayo tunaiona mmoja akatoa nyingine akapokea. Kuna rushwa za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo pale tunapokuwa tumeweka program za uelimishaji, tunakuwa tunaweza kufafanua zaidi ni vitu gani rushwa za katika mikataba, za katika maajira, za katika mikataba mikubwa ambayo inasimamia fedha za miradi ya maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo hiyo ni elimu kwanza, afu kutoka hapo ni badiliko la tabia na mtu kupata ule uzalendo ndani ya moyo wake, kujua kwamba nina mipaka yangu ya kazi, hiki ndicho ninachotakiwa kufanya na hichi ndicho ninachostahili kumhudumia mwananchi anapofika ofisini kwangu. Kwa hiyo tunasema ile kubadilisha tabia, mindset transformation.
Na hii taasisi ambayo imezinduliwa leo, nyinyi mmefikia wapi kupambana na swala la rushwa?
Sisi tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali za television, za redio, na sasa hivi pia tunashirikiana na Chama cha Scout Tanzania kutoa elimu. Tuna kampeni yetu ya TAKUKURU inayotembea ambao tunaenda katika kila kata kutoa elimu kwa zile kamati za maendeleo ya kata. Tunaenda kwenye vituo vya afya na zahanati, na pia tunaenda kwenye sehemu za wazi kama kwenye masoko na kwenye minada, ili kuwapa watu elimu wajue nini maana ya rushwa, pia wawe tayari kutoa taarifa kwa kutumia namba yetu ya simu 113.